Rais wa Guinea Bissau, rais ambaye pia watu wengi tu zaidi wameweza kumpatia sifa hapa katika mitandao za kijamii, rais ambaye pia aliweza kuchukua tu ama aliweza kufanya mapinduzi kule Guinea Bissau na kuweza kuchukua serikali kwa lazima, na ameweza kuendelea kufanya mabadiliko makubwa sana katika tu nchi ya Guinea Bissau, ambaye pia anajulikana sana kama Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ambaye pia anategemewa zaidi ama Watanzania wengi wanamgoja sana kuanzia tu hapo jana, ikisemekana kwamba angeweza tu kuweza kufika Tanzania hapo jana, lakini pia hivi leo tu anatarajiwa kufika Tanzania hivi leo kwa African Summit ambao pia inawajumuisha marais wote wa Afrika ambao pia wanatarajiwa kuweza kufika kule Tanzania ili kuweza kufanya majadiliano fulani hivi ambao pia ni African Summit ambao pia inawahusisha marais wote. Na pale katika mitandao za kijamii mtu ambaye pia amekuwa tukitrend nambari moja ni Ibrahim Traore ambaye pia Watanzania wengi wamekuwa tu wakitweet pale katika mitandao zao za social media ikiwemo Instagram, ikiwemo Twitter, wakisema kwamba wanamgoja mwamba ambaye pia ni Ibrahim Traore. Watu wengi tu wamempenda Ibrahim Traore tangia tu aweze kuchukua uongozi wa Guinea Bissau kwa sababu ameweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi baada tu ya kuweza kumtoa rais ambaye pia alikuwa tu madarakani kimabavu, na ameweza kuhakikisha kwamba ameweza kubadilisha maisha ya watu wa Guinea Bissau kwa sababu aliweza kuchukua usukani kupitia tu jeshi na sasa hivi anaongoza, na ni kitu ambacho pia kimeweza kuwa inspire watu wengi zaidi Afrika, ama vijana wengi Afrika, na pia tu mabadiliko tu anaendelea kufanya kule, na ndio maana ni kitu ambacho pia watu wengi zaidi ikiwemo Tanzania wana hamu sana ya kuweza kumuona Ibrahim Traore. Tuliweza kuona hivi majuzi tu aliweza kuenda kule Senegal katika uapisho wa rais ambaye pia aliweza kuchaguliwa, rais ambaye pia ni mdogo zaidi kuwahi kuweza kuchaguliwa kule Senegal, na watu wengi tu zaidi waliweza kuonekana wakimpigia kelele zaidi, ama aliweza kuonekana ni kana kwamba anapendwa na watu wengi zaidi kwa sababu marais wengi walikuwa pale ikiwemo tu rais wa nchini hapa nchini Kenya William Ruto, lakini inaonekana mtu ambaye pia aliweza kustand out that time alikuwa tu Ibrahim Traore, na inaonekana wakati ambao pia African Summit ambao pia itakuwa inafanyika kule Tanzania ambao pia inawajumuisha marais wa Afrika, watu wengi tu zaidi watakuwa wanamwangazia Ibrahim Traore ambaye pia tu ni rais wa Guinea Bissau ambaye pia anatarajiwa tu kuweza kutua kule Tanzania hivi leo. Ni issue ambayo tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii kuweza kujua ataweza kutua saa ngapi na mapokezi yake kule Tanzania. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube.